Kuna interview moja ambayo Tanasha alishawahi kufanyiwa siku za nyuma kidogo, na akaulizwa kwamba yeye kwenye mahusiano ataanza kuingia lini baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Tunajua Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waliachana mwaka 2020 mwezi wa pili hivi kama sikosei, ulikuwa wa pili au wa tatu hivi, na baada ya hilo Tanasha Donna akafanyiwa interview akasema kwamba yeye kuanza kudeti au kujiingiza kwenye mahusiano mara nyingine tena itachukua muda mrefu, itachukua hata zaidi ya miaka 5. Tanasha Donna alisema kwa muda ule itabidi aweze kufocus kwenye mziki, lakini pia aweze kufocus kwenye malezi ya mtoto wake ambaye alizaa na Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wakaanza kujiuliza kama ni kweli Tanasha ataweza kudumu kwa muda wa zaidi ya miaka 5 bila kuwa na mwanaume yoyote na vitu kama hivyo. Lakini mwishoni kabisa mwaka huu wa 2021 tumeona na tumesikia taarifa mbalimbali ambazo zinasemekana kwamba Tanasha yupo katika penzi zito kabisa na kijana kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Omah Lay. Omah Lay na Tanasha inasemekana kwamba mahusiano yao yameanza mwanzoni mwezi wa 10 na mpaka sasa hivi Disemba mahusiano yao yanazidi kupamba moto kabisa, na Tanasha anaonekana kumpenda sana na kumpenda kweli kweli Omah Lay. Sasa kuna jambo ambalo limewekwa wazi siku ya leo. Mwanzoni ilikuwa ni kama fununu, kuna baadhi ya watu wanasema hivi na baadhi ya watu wanasema hivi, na hakukuwa na taarifa ambazo zinathibitisha kama ni kweli Omah Lay pamoja na Tanasha wanatoka. Lakini kuna video moja ambayo iliweza kusambaa sana wiki iliyopita. Hii video inamuonesha Omah Lay akiwa na Tanasha Donna wapo karibu kabisa nje ya hoteli ufukweni mwa bahari. Na hii video ilileta gumzo kidogo na kusema kwamba huenda kuna ukweli kati ya Tanasha Donna pamoja na Omah Lay kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini hatukuamini sana. Leo hii kwa mara ya kwanza tumejishuhudia kwa macho yetu wenyewe kuona Tanasha Donna anamwambia I love you Omah Lay, na Omah Lay anamuonesha namna ambavyo anampenda Tanasha Donna. Kuna picha mbalimbali nzuri kabisa ambazo Tanasha aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye hizi picha kuna comments za watu wengi sana wakisifia namna ambavyo Tanasha Donna amependeza, namna ambavyo Tanasha Donna amejibrand sasa hivi, amebadilika na nini na vitu kama hivyo. Watu wengi sana walikaa pale chini kuanza kumsifia Tanasha Donna. Lakini kuna comments mbalimbali. Baada ya comments za watu wengi, kuna comment ya Omah Lay ambayo ilipapa pale chini na ikaandika, ikaonesha emoji ya love, ikampostia Tanasha Donna emoji ya love. Omah Lay akamwandikia Tanasha Donna na kupenda. Lakini baada ya muda mchache pia Tanasha Donna akaenda pale chini akarudisha na kupenda pia. Hili jambo kwa namna moja au nyingine imekuwa ni kama kiashiria kama ni kweli wawili hawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Tanasha aliposti picha tatu na Omah Lay pale chini akaenda akacomment alama ya emoji ya nakupenda. Watu wengi wamefurahishwa na hili jambo na hii habari yote kwamba Tanasha Donna yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Omah Lay. Watu wanasema Omah Lay ni msanii mkubwa huko Nigeria, anaanza kutoka, anasikika vizuri kabisa. Hivyo Tanasha Donna si sehemu mbaya ya kujitupia. Inakuwaga ni mbaya sana kutoka kwenye mahusiano na mtu mwenye hadhi fulani kama Diamond Platnumz, alafu baadaye unaangukia mtu wa kawaida tu. Lakini Tanasha ameonesha ujemedari kwamba ametoka kwenye mtu mkubwa na ameingia kwenye mahusiano tena na mtu mkubwa. Watu wanamsifu sana Tanasha kwa hilo. Kwa mfano, Zari alitoka kwa Diamond Platnumz, lakini Zari ameangukia kwa watu ambao wa kawaida tu, hawana jina, hawana pesa na hawana ile nguvu kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa nayo. Hivyo watu wanasema Tanasha nyota yake inazidi kung'ara kama vile ambavyo Hamisa anazidi kung'ara pia. Hamisa ametoka kwa Diamond Platnumz, amekuja kwa Rick Ross na vitu kama hivyo, lakini kwa Zari peke yake imekuwa tofauti. Hivyo leo ni rasmi kabisa, Tanasha Donna pamoja na Omah Lay wameweza kuthibitisha taarifa za kusema kwamba wao ni wapenzi. Ni taarifa nzuri kabisa na ni taarifa ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia confirmation kati ya Tanasha Donna pamoja na Omah Lay, kuna nini haswa ambacho kinaendelea.
Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa na kuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu, endelea kutazama habari zetu za kila siku.